Masuala yote ya uhalifu, vitendo vya udhalilishaji, wizi wa mazao, wizi wa mifugo na vitendo vingine ambavyo tumeambiwa sasa kuna panya road, haya yote tutayasimamia kwa pamoja tuweze kuyakomesha na kuyaondosha ndani ya mkoa wetu, ndani ya wilaya yetu ya Micheweni. Ndugu wana mazoezi, leo tumekaribishwa na jeshi la polisi, na nilitangaza tulipokuwa Msuka kwamba siku ya tarehe 29 wenyeji wetu watakuwa ni jeshi la polisi. Niseme kwamba nimefarijika sana, hongereni sana. Wamejikaza niseme, na wamefanya kazi ya ziada, wamehamasishana, wametuhamasisha na sisi, na yote ambayo wameyafanya ndugu zangu hapa mnayoyaona wamefanya wao wenyewe. Haya maji mnayoyaona, mitambo hii ambayo iko hapa, wao wenyewe wamejipanga, wakaniambia mheshimiwa, sisi tunakusubiri kwenye ulingo, na hili wanastahili kupongezwa, wapongezeni. Dhamira hii ambayo imefanywa na jeshi la polisi, nategemea sasa naingia kwenye kikosi chetu cha KMKM kama Omar Jari. Niseme kwamba katibu tawala wilaya ya Wete atakupa tarehe ngapi, na hii tutaitangaza hapa. Baada ya hapo sasa tutaendelea kwenye maeneo mengine, lakini niseme jeshi la polisi kuanza leo sio mwisho wa leo, tuendelee. Kwa hiyo naamini kwamba tuendelee kufanya hii kazi ambayo kila mmoja leo amependa. Kuna mtu amechukia? Sote sisi tumependa. Mimi niseme kwamba hata morali ilikuwa nzuri, kwa hiyo naisubiri yake yenu sasa. Niseme kwamba kwa upande mwingine kufanya hivi tunajenga uhusiano mzuri, lakini tunajenga mshikamano, lakini kwa dhamira ile ile ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, alituagiza sisi wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kila mwezi tuweze kufanya mabonanza ya mazoezi. Huu ni utekelezaji wake ndugu zangu, na hili ambalo linaendelea kufanywa, niseme yeye mwenyewe anakuwa anazo taarifa hizi, kwa sababu vyombo vya habari vinakuwa vinatoa hizi taarifa hizi, na vikitoa taarifa hizi sio watu wa Unguja tu, hata maeneo mengine ambayo ni bara na maeneo mengine ya Kilwa na maeneo mengine huko wanakuwa wanatupongeza, wanasema hongereni sana. Kwa hiyo hii hongera hii ni ya kwenu ndugu zangu. Mimi mara nyingi niseme kwamba tunapojitokeza hivi ina maana kwamba tunausema mkoa wetu wa Kaskazini Pemba uko vizuri, na haya yanawezekana. Vikundi vya mazoezi vimekuwa vikinialika mara nyingi. Juzi tulitoka Msuka, leo tumekuja kwenye jeshi letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hili ni jeshi la polisi, lengo lake ni kulinda watu na mali zao, usalama wa watu na mali zao. Kwa hiyo kwa sasa, ndugu zangu, jeshi la polisi ni waagize kwa sasa tusisikie suala lolote la wizi wa mazao na wizi wa mifugo. Wazee wamechoka, wanafuga ng'ombe, baada ya wao kuuza wakapata kipato, ng'ombe wale wanakuwa wanaibiwa. Na yasema haya, tumekuwa na watu wengi ambao wanalalamika, na wanapolalamika wanailalamikia serikali yao. Niseme kwamba kwa sasa lazima tujipange, tuongeze nguvu za ziada, tuhakikishe kwa sasa wizi wa mazao, wizi wa mifugo tunautokomeza kwa pamoja. Na niseme kwamba tunaendelea kufanya operation. Operation hizi ambazo tunazifanya ndugu zangu, lengo lake ni kuondosha uhalifu na kuondosha magendo. Na kwa wale ambao watahusika, tumeanza kutajua baadhi ya watu wakiwemo, leo sitaki niwataje, lakini niseme kwamba tunakuwa tunahusishwa na sisi kama wasimamizi wa serikali. Niseme kwenye hili, ole wao ambao wanashiriki kujihusisha Kuwasaidia wakimbizaji wa magendo. Hili nalisema kwa sababu haimaanishi kwamba kinachofanywa ni kizuri. Ukitajiwa magendo maana yake ni kitu kibaya, na madhara yake ndugu zangu ni makubwa. Wale ambao wanasafirisha magendo wananufaika wao na familia zao tu, lakini zikiuzwa karafuu hizi ZSTC ndio tunaona tunajengewa mabarabara, tunajengewa shule, hospitali, dawa tunaletewa, mishahara hii ambayo tunasema kwamba tuongezwe. Yote haya yanatokana na kuuza karafuu zetu tukaweza kupata pesa za kigeni. Tusikubali kudanganywa na baadhi ya watu, tusikubali kununuliwa ndugu zangu. Anayenunuliwa ni mtumwa. Tusikubali kuwa watumwa ndugu zangu. Tuko kwenye nchi yetu ambayo ni huru, na haya nayasema kwa sababu tunakuwa tunawashawishika kwa mambo madogo sana. Hili suala niseme, mimi mkuu wenu wa mkoa sina imani kwanza na wale wasafirishaji wa magendo, lakini na wale ambao wanasaidia kusafirishwa magendo. Juzi tulikuwa bandari kuu, yani tulikuta jahazi ceiling ni ndogo. Mimi nawaambia be honest, ceiling ni ndogo. Na kwa hii niseme kwamba wanayofanya haya watu wa bandari kuu ni wazee wangu, lakini nawaambia nitawashughulikia. Kwa sababu mdharauliwa huiuka yeye. Nikiwaacha mimi ni maana yake nifukuze kazi. Kwa hiyo ninachotaka kusema, vijana wetu ambao tunakuwa tunashirikishwa kwenye hili, tusikubali. Ule ni upotoshwaji wa uchumi wa nchi. Hii ni taifa, tusiseme kwamba hatuendelei. Maendeleo ndio haya. Na tunaposema maendeleo, maendeleo yanatokana na watu, na watu ndio sisi. Nimesema niyaseme hayo kwa sababu tufahamu dhamira ya serikali na chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Hivi vitu anavikemea, na kama anakemea, na sisi tunatakiwa tuchukie, na kuchukia kwetu tunachukia kwa vitendo. Tutoeni taarifa hata hawa ambao wanasafirisha magendo, kwa sababu wanajulikana na utaratibu wao ni kwamba wanakuwa wanafahamiana kama walaji wa kata. Si kweli jamani? Kwa hiyo mimi niseme tuwe na tahadhari, na natumia lugha ambayo nahisi kwamba kuna mtu ataona kwamba mbona kasema hivi. Nawaambia jamani, akijwa akishikwa mtu yoyote, sisi kawaida yetu hatutizami usoni, kawaida yetu tunachukua hatua, na kama ni hatua itakuwa huu ni msumeno utacheketa kwa wote. Tumeelewana vizuri? Isije ikawa leo anatajwa askari wangu wa jeshi la polisi kwamba naye anahusika. Ndugu yangu, nitakuweka selo. Utaanza pale, unavua gwanda, unaanza kwenda mahakamani. Na kwa bahati nzuri kamishna yuko vizuri. Mimi nikishakumueleza kwamba tuna hili, tuna hili na hili, mimi naamini atachukua hatua. Sasa kama tutaacha familia zetu, tutaacha kazi zetu, tuone kwamba hizi hatuziridhishi kazi kwetu. Nimesema kwa wananchi, nasema sasa kwa jeshi la polisi. Wananchi niseme kwamba dhamira ya serikali ni kuleta maendeleo ya kasi katika